Angalie Yohana sura yake ya 3 na mstari wa kwanza hadi mstari wake wa pili. Somo letu hapo, kutafuta viwango vya juu. Somo letu kutafuta viwango vya juu. Viwango ni nini? Viwango ni kipimo. Viwango ni sehemu ya mali. Lakini leo hatutazungumzia viwango vya sehemu ya mali au viwango vya sehemu ya kipimo, lakini tutazungumzia kutafuta viwango vya juu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika nyakati zile kulikuwepo makundi mbalimbali ya dini. Kulikuwepo makundi mbalimbali ya dini. Dini ya Wazelote. Wazelote ni watu ambao hawakujulikana msimamo kabisa, lakini walitafuta viwango vya chini. Vile vile kulikuwepo wa Essenes. Wa Essenes ilikuwa ni dini ambayo inatafuta viwango vya hapa duniani. Ni kikundi cha Yohana Mbatizaji, watu ambao walijitenga na wanadamu, wakasema kwamba wakishirikiana na wanadamu watamtendea Mungu dhambi, wakaenda porini kuishi porini. Vile vile Maherode, kikundi cha Maherode. Kikundi cha Maherode ni watu watawala, ni watu wafalme, ni viongozi. Vile vile na wao walitafuta viwango vya hapa duniani. Waandishi ni dini ambaye ilikuwa na elimu sana, watu ambao walifundisha vizuri kabisa, watu ambao walijua sheria ya Musa. Lakini wakati wa Yesu Kristo alipowafikia katika Mathayo 23 na mlango wake wa 3, Yesu aliwakemea akasema kwamba wanafundisha vizuri, lakini mwenendo na tabia kabisa Yesu alikataa. Vile vile Masandukayo. Masandukayo ilikuwa ni dini ambayo imekataa ufufuo. Hakuna ufufuo, mtu akifa anakufa tu. Vile vile walikataa roho, hakuna roho, wakakataa pia malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile Mafarisayo. Mafarisayo na wao walikuwa watu ambao wako na elimu, watu ambao walikubali ufufuo, wakakubali roho na wakakubali nini? Malaika. Lakini na wao walikemewa na Yesu katika Mathayo huyo huyo 23 mlango wa 3, wakakemewa mwenendo na tabia. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanajua kwamba kufunga ndoa, kuoa na kuolewa, hiyo ni viwango ambavyo vinatosha. Vile vile kuna wengine ambao wanajiingiza katika anasa ya dunia, wanaona ndio viwango ambavyo vinaweza vikawasaidia. Vile vile kuna wengine wanapiga hodi kwenye mlango wa kuzimu. Katika Mathayo sura yake ya 16 na vesi yake ya 18, Yesu mwenyewe anaonesha, anasema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Watu wengi wanaona kwamba mafanikio ni kwenda kugonga kwenye mlango wa ajabu ambao mlango wa kuzimu ili wapate mafanikio. Wanaona ndio viwango kabisa wakienda kwenye mlango wa kuzimu. Vile vile kutajirika, watu wengi wanaenda mbio ili watajirike, wanaona kwamba ndio viwango ambavyo vinatosha hapa duniani. Vile vile wengine wanaona kwamba lazima tusome, wawe na elimu ya kupindukia, hiyo ndio viwango ambao wanapenda. Vile vile wengine wanajiingiza kwenye siasa. Karibuni watu wengi wanajiingiza kwenye siasa, wanaona kwamba ndio viwango ambavyo vinaweza vikawasaidia. Lakini acha nikuambie, viwango vya hapa duniani haviwezi kutusaidia. Tuchukue mfano wa Nikodemo. Nikodemo yeye alikuwa katika kundi la Mafarisayo ambayo Gamalieli mwalimu mkuu, vile vile Paulo chombo teule, na yeye alikuwa katika kundi la Mafarisayo. Unaposoma sura yake ya 3 na vile vile na kuendelea, Matendo ya Mitume sura yake ya 22, Paulo anasema kwamba mimi nilifundishwa katika mikono ya Gamalieli mwalimu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikodemo yeye alikuwa na viwango kabisa vya kutosha. Alikuwa na viwango gani? Alikuwa na viwango, yeye alikuwa mkuu wa Wayahudi. Wayahudi wote yeye alikuwa mkuu wa Wayahudi.
Vile vile alikuwa msimamizi wa Wayahudi. Vile vile mwanasheria aliyejua sheria zote za Musa. Hii ilikuwa ni viwango vyake. Akawa mtawala wa Wayahudi. Anasema. Vile vile alikuwa msemaji wa Wayahudi. Anasema. Yeye vile vile aliyekuwa na neno la mwisho kwa Wayahudi, kama vile Yakobo alivyokuwa na neno la mwisho katika kanisa la Yerusalemu. Unaposoma Matendo ya Mitume sura yake ya 15. Endapo kwamba alikuwa na viwango vyote vya hapa duniani, huyo Nikodemu akawa tajiri kabisa, akawa mtu wa heshima, lakini alijikuta iko na lakini. Na mtu mwenye iko na lakini ana kasoro, mtu mwenye iko na lakini ana itirafu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Yakobo sura yake ya 2 na vesi yake ya 4, mtu kutenda mawazo mapotovu, wewe utakuwa nini? Utakuwa kasoro, utakuwa na itirafu. Tuchukue mfano wa Naaman. Naaman alikuwa kamanda mzuri kabisa, anapanga plani yake ya vita, anapanga, anaenda, anaenda, anashambulia, anashambulia, lakini alijikuta kwamba yeye iko na lakini, iko na kasoro, iko na itirafu. Na wakati yeye alipokuwa na itirafu ya ugonjwa, alitafuta viwango vya juu, akaenda kumwona nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Wafalme wa Pili sura yake ya 5, wakati alipotafuta viwango vya juu, hakika yeye alipona ugonjwa wake. Na Nikodemu alijifunza jambo kwenye ukoo wa Yesu, akajifunza kwenye maisha ya Yesu Kristo. Na wakati alipojifunza kwenye maisha ya Yesu Kristo, akamwendea Yesu usiku. Unajua hapa kwetu Kakuma, ukimwendea mtu usiku, yawezekana unaweza kukutana na majambazi, yawezekana unaweza kukutana na wanyang'anyi, yawezekana unaweza kukutana na waporaji. Lakini alijitoa mwanga kwamba ikiwa mimi nitakufa nikufe. Akamwendea Yesu usiku. Kule kumwendea Yesu usiku ni kuonyesha alama ya unyenyekevu na kuonyesha alama ya utiifu, na hiyo ndio kutafuta viwango vya juu. Tuchukue mfano wa Zakayo. Zakayo alikuwa mheshimiwa kabisa, mtoza ushuru, na yeye alikuwa tajiri. Hiyo ni viwango kabisa vya kutosha, heshima na utajiri. Lakini hakurizika na hiyo viwango, sababu aliona yeye anakuwa na lakini, aliona yeye iko na itirafu, aliona yeye iko na kasoro, akatafuta viwango vya juu. Akasikia habari za Yesu, akamwendea Yesu. Na wakati alipomwendea Yesu alikuta umati wa watu, yeye kama mfupi akashindwa kumwona Yesu. Aliamua kupanda kwenye mti wa mkuyu. Kule kupanda kwenye mti wa mkuyu ni kutafuta nini? Viwango vya juu. Na kweli Zakayo alipotafuta viwango vya juu, alirudishia watu maskini pesa na akakutana na wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili kutafuta viwango vya juu, tutaona mambo mawili ambayo yanaweza yakatusaidia. Jambo la kwanza ni kushukuru au shukurani. Watu wengi wanashindwa kushukuru, watu wengi wanatupilia shukurani, watu wengi hawajali shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uliolewa lazima ushukuru mme wako. Wewe uliyeoa lazima ushukuru mke wako. Vile vile watoto lazima washukuru wazazi, na wazazi lazima washukuru watoto, na watu lazima washukuru wanadamu wenzao. Lakini tunatupilia shukurani, hatujali shukurani kwa watu na hatujali shukurani kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na shukurani ni wakati wowote na saa yoyote. Shukurani iwe asubuhi lazima tushukuru, iwe mchana lazima tushukuru, iwe jioni lazima tushukuru, iwe usiku lazima tushukuru. Na hiyo ndio kutafuta viwango vya juu. Vile vile uwai, Mungu amekupa uhai, unaishi, unatenda, unafanya, lazima ushukuru. Vile vile unapokuwa na afya nzuri, Mungu amekupa afya nzuri. Wangapi ambao wanapoteza afya, lakini Mungu anakupa afya, lazima ushukuru. Wangapi ambao wanakosa chakula, wanalala na njaa, wanateseka, lakini Mungu amekupa mafanikio ya chakula, lazima ushukuru. Na hiyo ndio kutafuta viwango vya juu. Vile vile makazi, unapokuwa na kazi lazima ushukuru. Watu wengi wanafanyikisha, wanapata kazi, wanafanya business na shughuli mbalimbali, lakini wanashindwa kushukuru. Wengine malazi, hawagonjwa waumwe, Mungu amewapa nguvu, Mungu amewapa kabisa afya nzuri, lakini wapi, hakuna kushukuru. Wengine wako na mafamilia wanashindwa kushukuru. Lazima tushukuru. Na kushukuru ni kuonyesha uzuri uliotendewa na Mungu. Watu wengi wanatendewa makuu na Mungu, lakini wanashindwa kushukuru. Watu wengi leo wanatendewa makuu na maajabu na wazazi, lakini wanatupilia wazazi, hawajali wazazi. Leo hii wanajitenga na wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wametendewa vizuri na wanadamu wenzao, lakini leo wanatupilia shukrani zao kwa wanadamu. Kwa hiyo acha nikwambie ndugu yangu, walioishi vibaya leo hii wako wazuri na wanaishi vizuri kwa sababu wanaishi njia ya kushukuru Mungu, wanaishi njia ya kushukuru wazazi, wanaishi njia ya kushukuru wanadamu. Na wale ambao walioishi vizuri leo wako wabaya na wanaishi vibaya kwa sababu hawakumshukuru Mungu, hawakushukuru wazazi na hawakushukuru wanadamu wenzao. Katika Wafilipi sura yake ya 4 na vesi yake ya 6, Biblia inasema kwamba tusijisumbue katika neno lolote, bali kusali na kuomba na kushukuru ili haja yetu ipate kujulikana na Mungu. Tunapokuwa watu wa kushukuru Mungu, tunapokuwa watu wa kushukuru wazazi, tunapokuwa watu wa kushukuru wanadamu wenzetu, hakika tutapata viwango vya juu. Katika Tesalonike wa kwanza sura yake ya 5 na vesi yake ya 18, Biblia inasema tushukuruni kwa kila jambo. Iwe jambo mbaya inatufikia, lazima tushukuru. Iwe jambo nzuri, lazima tushukuru. Na hiyo ndio kutafuta viwango vya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakwambia tuwe watu wa kushukuru Mungu. Mungu anatutendea mambo mazuri, Mungu anatuwazia mambo mazuri, lazima tushukuru Mungu. Vile vile wazazi wametuzaa, wametulea mpaka umefikia mafanikio, lakini hakuna kushukuru Mungu. Vile vile tunatendewa vizuri na wanadamu wenzetu, tunafikia hatua mzuri. Leo hii tunashindwa kushukuru wanadamu wenzetu. Tunapokuwa watu wa kushukuru Mungu na wazazi na wanadamu, hiyo tunatafuta viwango vya juu, na hiyo ndiyo sehemu yetu ya kwanza. Na Mungu atubariki. Amen.